Sana kuunganisha mapenzi ni kitu ambacho hakitakiwi kuunganishwa na kitu chochote kile. Kwa hiyo kama unaunganisha mapenzi na pesa, mapenzi kwa sababu una mtaji, yani unakuwa kama ni biashara sasa, sio mapenzi.
Sio biashara.
Of course, kwa sababu gani? Ngoja.
Ah ah. Wewe utajisikiaje mwanamke wako anakuwa mzigo kwa kila kitu? Baadaye ushaona kabisa, ngoja nimsaidie mwanamke wangu, nimpe kiasi fulani, mambo mengine anipunguzie vitu vidogo vidogo. Kwani kuna ubaya gani kufanya hivyo?
Naishi naye au siishi naye? Sababu tulikuwa tunasema
It doesn't matter.
Uishi naye.
mchumba.
Uishi naye, siishi na wewe.
Siishi naye.
Eh.
Mi demu wako tu yani.
Ile biashara ninaweza na control kwa kiasi fulani au ni totally kwamba
Unanipa mimi si demu wako.
Unanipa, mimi si ndo nimekuomba, mimi ndo control hiyo business.
Okay.
Ah.
Then baadaye ufanyie nini?
He?
Si niwe na maisha mazuri. Si tuna mipango mimi na wewe au hatuna mipango ya kuwa pamoja huko mbele?
Hiyo inaweza ka sound lakini sio kusomesha.
Lakini Boke, mimi niko tofauti na Grayson, eh? Umesikia Boke?
Lakini sio kusomesha. Somehow, lakini sio kusomesha. Kusomesha siwezi kufanya.
Mimi niko tofauti na wewe Grayson. Mimi binafsi naweza nikafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu kwa sababu ya mpenzi wangu, kwa kuwa nina malengo naye.
And it's okay.
Au unaweza mwanne.
Ya, naweza nikamsoma
Mwanne?
Unaweza.
kama labda anahitaji anasoma ama anahitaji kuendelea na masomo.
Wewe.
Eh.
Baby bwana, kuna moja mbili tatu chuoni, kuna hivi na hivi, nahitajika kiasi fulani, ninacho, nampa kwa sababu mpenzi wangu na nina malengo naye. Yeye akija kunitosa baadaye, Mwenyezi Mungu au analipa hapa duniani.
Ah, endelea kusema Mwenyezi Mungu amelipia, utaumia wewe mwenyewe.
Umenielewa? Kwa hiyo akienda kunitosa akasahau yale yangu yote ambayo nimemfanyia, tukafanyiana, yeye nikamsaidia mengi katika masomo yake, ili baadaye tuje kwa wote, akaona mimi tena sifai, akaenda kumchukua mwingine amsome mwenzie sister du wa huko machuoni huko mawapi, mie tena akajamba nani kabaki pua buku kaa nyumba za wadudu, nitasema tu sawa, lakini malipo hapa hapa duniani.
Boke.
Kwa sababu
Kama.
Boke nikupe mfano.
gani? Mimi nitakuwa na kinyongo changu, we unaweza usifanikiwe vile vile, kwa sababu pia
Ah, wanafanikiwa bwana
Who cares?
nitakuwa na kinyongo changu.
wewe. Nani anajali?
Anajali nani? Kuna mengine mtu watu wanakosa mafanikio kwa sababu tayari alishamkorofisha mtu nyuma, aidha ni mkewe alitoa kwa moyo mmoja akaenda kufanya huko, mke akawa
Tunatubu bwana, tunatubu.
Mungu anasamehe.
hajaridhia katika nafsi yake.
Mungu anasamehe, tunatubu.
Kuna radhi za mke, mtu mpaka anasaga rami hata hela kula anakosa
Tunatubu. Mungu ndo anayesamehe.
Mimi ninaye ambaye alimuacha mtu ambaye amemsomesha na maisha yake yanaenda poa.
sababu ya radhi ya mke au mpenzi, sana sana mke.
Lakini nikupe mfano mmoja.
Wengi mbona?
Miss Tanzania kuanzia 2006 kuja hivi, na wajua wanne ambao wakati wanashinda lile taji walikuwa na maboyfriend wapya. Kuanzia 2006 njoo wanne, sitaki kusema nani na nani. Like, najua for fact kwamba wakati anaenda, yani walikuwa na mahusiano before, alafu jamaa akasupport kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi namjua mmoja.
Just imagine Miss Tanzania ni kitu cha kupita pale ndani ya muda mfupi, lakini mtu ashakutana na exposure mpya, ashafanya vitu vingi.
Kabadilika.
Inavyotajwa pale taji inakuwa imemalizika. Ni mtu ambaye unakaa miaka 4 ana experience maisha tofauti na wewe, akarudi aishi na wewe.
Ni kweli. Ni kweli. Mimi kabla, wakati nilipokuwa chuo nilikuwa na boyfriend kabla sijaanza kufanya kazi EastAfricaTV.
Asante Boke.
Nilianza kufanya kazi nikiwa mwaka wa pili, no, mwaka wa tatu mwishoni, mwaka wa tatu mwanzoni. Sawa, nilivyokuja huku nikakutana na masuperstar wako huku ndani nilikuwa naona kwenye TV.
Ndio.
He? Wewe mimi nafika naonana na T, naonana na Ben Kinyaia. T naonana na Daniel Kijo. T naonana na Abdul Kitenge.
Savage.
T, hawa watu nilikuwa naona kwenye TV tu.
Alafu sasa hivi unaniambia nini?
T naonana na Seki sijui. T naonana
We. Kwa mwisho wa siku achuoni tena akachesolemba.
wewe naonana na Bush Baby.
Imagine, imagine.
Atuambie ikawaje from at the end of the day.
Nilimwacha wewe mwanne wewe.
Jamani,
At the end
Hey.
jamani.
of the day.
So ni kamari, ni
Nilimuacha.
Mama
kamari, ni kamari.
Yaani niliingia ulimwengu mwingine, nilimuacha.
maskini.
Kusema kweli.
Mi lakini moyo sina, mi simwachi. Mi mtu akinisomesha Boke hata
Okay, that's very honest.
Jamani, maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv na pia kupitia Instagram kumsomesha mpenzi wako.
simwachi.
Unawekeza au unapoteza pesa yako? Tumemaliza soga ya kwanza, mapumziko, alafu tunafuata sehemu ya pili ya soga.
Hata simwachi.
Hii ni DADAZ ya EATV.